Bwana we. Na hapa nikitoka nakwenda kuchukua jezi mpya pale.
Ulikuwa unasubiri uone kwanza ligi imeanza.
Hamna, nisafiri kwa Mwanza. Ndio maana sasa leo Jumatatu nikitoka hapa napitia hapa kuchukua jezi mpya. Yanga ina raha jamani. Yanga ina raha.
Bana, mmemtambulisha Stephane Aziz Ki karudi nyumbani. Utambulisho ulikuwa mkubwa sana ule.
Si umeona mwenyewe? Sasa wakitaka kujua kwamba Yanga kubwa, anayetoka ni Allan Okello. Anayeingia ni Aziz Ki. Sasa angalia mchezaji ambaye alikuja dirisha dogo, akawa na magoli kibao. Na sasa hivi tunamuuza kwa mabilioni ya fedha. Anakuja Aziz Ki. Wewe bado unataka tena ushindane na Yanga. Hivyo kweli jamani? Unataka ushindane na Yanga kweli? Wewe unafikia Allan Okello kama angekuwa Simba, wewe unategemea nini? Unafikia angeuzwa yule? Sasa angekuwa star pale ndo angemng'ang'ania kweli kweli. Lakini sisi naomba bado tupishe. Anakuja Aziz Ki na nikwambie kitu. Aziz Ki karudi, waambie magolikipa wa Tanzania au ligi zote atakazocheza na Yanga, timu yote itakayocheza na Yanga ijiandae. Aziz Ki karudi, mipira yote iliyokufa ndani ya kamba. Lawama zinaendelea.
Baada ya utambulisho ule, Yanga ilicheza mchezo wake wa kwanza. Alikuwa anazungumzwa sana. Peter Shalulile anafunga goli lake la kwanza la kuanza msimu 2026 2027. Unamzungumziaje?
Kwani sisi tunavyozungumza kwamba injinia hataki kuwa na dhambi? Dhambi zote tubebe sisi kwa sababu gani? Si kwa sababu ya furaha tu anatufuatia. Yaani yule mtu mimi nasema sijawahi kutokea. Yanga tangu hizo mwaka 1965 hamna usajili kama huu nimekwambia. Peter Shalulile ni mshambuliaji ambaye ni huko. Unampa moyo
kama mlivyompa nani Dube.
Kama tulivyompa Dube. Hakuna mtu alikuwa anakosa magoli kama Dube. Lakini tukampa moyo, tukampamba Dube akawa anafunga. Kwa hata Simba ndio maana nakwambia kwanza Simba kazi yao ni ugomvi tu. Sasa hivi kuna ugomvi. Kuna mashabiki wa Jeruti, kuna mashabiki wa Mo. Watu ugomvi, watu vurugu.
Kwenye hilo unasemaje?
Nasemaje ndio nafurahi nazidi wabomoke kabisa timu ife.
Ah bana.
Mimi nataka ndio wagombane kweli kweli.
Hautaki upinzani.
Mangungu na yule nani yule Magoli. Nao wana difu lao na vurugu zao huko. Kwa hiyo Simba ni vurugu tu na sisi ndio tunafurahi sasa. Yanga sisi ndio wamoja sasa. Yanga ukiwa Yanga, ukiwa mwanachama Yanga, ukiwa mshabiki wa Yanga, wewe mama mmoja baba mmoja. Mama yangu mzazi mimi nakwambia. Watu tunakupenda. Sasa mimi nisikie mtu wote wa Yanga na matatizo, mimi wa kwanza kufika.
Muona.
Kumuona kama ana matatizo hata kama hela tutamchangia. Yanga hiyo.
Inatokana na nini?
Upendo na amani. Si Yanga wananchi na viongozi wametulia, wanachama tumetulia, mashabiki tumetulia. Hivyo ni Yanga hivyo Yanga ndio kila kitu jamani. Sasa hivi Yanga imefikia ikicheza na timu yoyote inakuwa ndogo hata kama timu itoke Ulaya. Yaani leo Yanga na Barcelona, nusu uwanja Barcelona Yanga itakuwa inashambulia muda wote.
Yanga na Simba.
Tena ndio kabisa hao. Hao wenye beki kibabage. Na jana Mungu sasa umeona Mungu naye kaumia kule. Kaumia miaka miwili ya chezi, wewe unajua hilo. Kipa. Kipa jana kaumia miaka miwili kwa mujibu wa dokta.
Taarifa za dokta umezipata?
Si nakwambia mimi ndo najua kuchimbua za ndani. Miaka miwili. Kwa hiyo sasa hivi kipa ni yule kipa namba 2 nani huyu? Hussein Abeli. Wewe unategemea nini? Alafu Mungu ingekuwa TFF kama anaweza kubadilisha, ilitakiwa akaumia jana, kesho kutwa tucheze nao sisi.
MZEE Kadege, tumeona VS video support ambazo zinatumika kwenye kuiendesha ligi yetu. Zimeamua baadhi ya matukio ikiwemo tukio la Duchu kupata kadi nyekundu siku ya jana. Mmelipokeaje hili?
Yaani katika jambo ambalo TFF au bodi ya ligi walichofanya jambo la maana ndio lile. Kwa sababu kila siku ilikuwa wanalaumiwa Yanga wananunua mechi. Yanga wanaharibu GSM kafanya hivi. Yaani Yanga ligi sio nzuri kwa sababu sasa imekuja ile mimi naita VR.
VAR.
Mimi naita VR. Sasa hivi hakuna mtu kulalamika refa kafanyaje, si kafanyaje, unafungwa unalizika. Tunakwenda kuangalia pale.
Kaenda kuangalia pale goli halali waika kati. Hakuna tena Arajiga kafanyaje wala kafanyaje. Unajua marefa mpaka alifikia kuwa na pressure sasa hivi. Wakicheza mechi ya Simba wanaogopa. Hata Zanzibar ukiangalia. Faulo nyingi wamepigiwa Yanga. Kwa sababu nini? Walikuwa na pressure Arajiga. Kwa maneno yao. Sasa hivi kuna kitu kinamsaidia pale. Hakuna tena malalamiko. Sasa tucheze mpira afu tuone. Sasa kwa VAR hii Yanga mechi 15 Yanga bingwa.
15?
Yanga bingwa.
Yanga hii.
Kilichobaki inabaki kama bonanza tu.
Yanga hii.
Mama yangu wewe. Hivyo unavyoiangalia Yanga kuna namba gani ambayo wewe muangalie Boka?
Shadrack Boka anamweka kiungo
Mtoto mdogo ukimchukua ambaye hajui mpira atakwambia Boka winga. Hapo kuna Mohamed Hussein yuko nje hapo. Yao Kouassi ndio beki bora Afrika hajawahi kutokea.
Afrika.
Sasa hivi nikwambie Yao Kouassi kila mtu anamtaka aondoke. Kila mtu anataka kuja kumnunua Yao Kouassi, lakini hauzwi.
Kila mtu. Afrika nzima hiyo.
Kila timu inamtaka.
Yao Kouassi.
Sisi nikwambie nini? Unajua sisi tukisema sisi tumevurugwa kwa sababu ya Yanga, mnatuona sisi kwamba vipi? Sisi tumevurugwa kweli kwa sababu ya Yanga jamani. Yaani kwenye Yanga mimi sina akili hivyo mwenzenu. Ninavyoipenda Yanga mimi kuliko mama yangu mzazi.
Ah bana.
Hey. Au nirudie tena.
Unaipenda Yanga?
Ninavyoipenda Yanga mimi MZEE Kadege kuliko mama yangu mzazi wala baba yangu mzazi. Yaani ukikorofisha Yanga umeshanikofisha mimi na umeshanichanganya.
Mkali.
Na sio mimi, tuko wengi sisi.
Mbona una sura mkali? Unawapenda Yanga kuliko mama yenu. Kwa wengi.
Tunaipenda Yanga sisi, tumevurugwa, sio wanachama Yanga kweli bwana. Yanga ikifanya vizuri hata nchi inakuwa imetulia. Nikwambia sasa toke na Muhimbili pale ukuti wagonjwa. Wagonjwa wote wametoka. Yanga inafanya vizuri.
Yaani Yanga inaponyesha wagonjwa.
Hey! Sina Muhimbili hapo. Watu wana furaha tu, watu wakiwa na furaha unaumwaje sasa?
Kwa mimi nikitaka kushabikia mpira unanishauri nichague timu gani?
Yanga sio kitaka kushabiki. Kuna timu ngapi hapa Tanzania? Afrika kuna timu ngapi? FIFA, CAF akija sasa hivi kutoa viwango va renki sasa hivi. Yanga hata namba 1 namba 2 mama yangu mzazi mimi nakwambia.
Yanga.
Ai, ai, ai.
Kwa quality.
Motsepe mwenyewe kasema Yanga kiboko. Sio mimi. Motsepe mwenyewe anakuambia Yanga kwa usajili huo mliofanya mpaka anaogopa. Yaani ligi ya mabingwa mwaka huu sio kiulaini kabisa, mnatangaza ubingwa mwaka huu mapema.
Bana MZEE Kadege mnamtoa Allan Okello anaingia Stephane Aziz Ki. Nini mnakitengeneza sasa?
Yaani katika jambo ambalo Allan Okello kalia na mimi mwenyewe nimelia.
Kwa kuondoka kwake.
Namuonea mpaka huruma.
Kwa nini?
Anaambia mimi nimetoka Uganda sikutegemea kama Yanga iko hivi. Yaani Yanga ni timu kubwa, nimekuta kwanza ile kambi yao tu. Kama huko Barcelona huko Real Madrid.
Kambi ya Yanga.
Bwana we. Kila mchezaji anakuja Yanga lazima shangae. Yaani Okello kaona kama alikuwa peponi. Wewe hata huyu mwalimu huyu kasema kabisa, kumbe Simba kweli nilikuwa napotea.
Allan Okello aliona.
Nimekuja Yanga tanki ka benchi mpaka yani yule akae benchi miaka yote miwili namsikii kutaka kuondoka yule.
Yaani mwalimu yuko tayari kukaa benchi kuliko kucheza Simba.
Kuliko kucheza Simba.
Anapata nini benchi?
Yanga ndio kila kitu ndugu yangu. Kwanza upendo wa mashabiki, upendo wa wanachama, upendo wa viongozi. Kambi ya Yanga pale kama uko peponi mimi nakwambia. La sio mchezo, misosi ya pale.
Lakini MZEE Kadege tumemaliza msimu tukiamini kwamba Allan Okello ni mmoja wa wachezaji ambao wameifanya Yanga kuwa mabingwa, akifunga goli 14 plus kama sikosei, na aliingia dirisha dogo.
Jimu za pale.
Pengine mngeanza naye msimu ingekuwa anaenda kufanya zaidi alichokifanya msimu uliopita.
Yaani tulichokifanya sisi ni kopesti, sio anasema kopesti.
Kopi na kupesa.
Aliyokuja ndio kiboko zaidi, Aziz Ki nani sio mjua. Sasa hivi makipa wajiandae. Mipira yote ya faulo, mipira yote iliyokufa, hiyo ni ndani ya kamba. Na ndio maana tukamwambia dogo tunakupenda sana na tunakushukuru umetufanyia kazi kubwa sana. Umetufanyia ufalme hapa Tanzania. Lakini nenda kwanza lete mabilioni ya hela. Wewe nenda. Kakae muda wa mwaka mmoja, hata miezi 6 afu urudi. Wewe si unataka Yanga? Unalia unataka Yanga na sio wewe tu. Mohamed Hussein wakati anatoka Simba na kuja Yanga, kaona kama kaingia si sehemu gani. Muda anacheza muziki tu Mohamed Hussein. La!
Furaha.
Furaha.
Bana, kwa hiyo Yanga mnaiendaje msimu huu kwa kumalizia sasa?
Mechi inakuja namfunga mtu sio chini ya goli 3 au 4. Sisi kila anayekuja mbele sasa ni kumfunga tu. Nimekwambia lengo letu, hatutaki tena kombe likae juu. Hatutaki kitu hicho.
Mapema.
Tunataka mapema tutangaze ubingwa, mechi zilizobaki tunacheza kama bonanza. Ndio lengo la Yanga.
Bana, kufikia hapo mimi nikushukuru, kila la heri kuelekea kuitaka hiyo ubingwa ambao unauzungumzia hapo.
Usinishukuru kwanza, Yanga bingwa wa makombe yote. Yaani Yanga hata kama utamwona anakwenda kucheza Ndoto Cup itandika, Yanga bingwa. Hana mpinzani.
Boss, basi kushukuru.
Mshukuru Mungu aliyotuletea wachezaji. Mshukuru engineer kwa sababu ya wachezaji.
Shukrani sana.
Mshukuru GSM kwa sababu aliyotuletea wachezaji.
Shukrani tena. Shukrani tena.
Na mimi nashukuru Yanga bingwa.